Nini? Okay, mtu mwingine nashukuru kwa kwenye kufungua njia nzuri hivyo. Mwingine? Naam. Karibu.
Ya kingine ambacho tuliangalia kwamba Musa alioneshwa nini?
I think hapo ndipo tunafaa tuanzie. Sio? Kwamba Musa alionyeshwa nini?
Nini?
Aha, baada ya hapo?
Na tukaona ya kwamba Musa alioneshwa mfano wa hekalu, na maana na alichokuja kukitengeneza ni mfano wa mfano alioonyeshwa.
Sawa. Sasa mpaka hapo iko sawa? Au hayupo sawa? Musa alionyesha mfano ila hakutengeneza mfano wa mfano. Alitengeneza ule ule aliyouona, sawa?
Yes.
Ehe. Sasa point hii ni ya muhimu kwa nini? Kwa nini ni vizuri ama ni muhimu kujua Musa alichokionyeshwa? Kwa nini unafikiri? Okay. Unajua si dada yangu mnamjua anaitwa Frida. Anasemaga ya kwamba Wakristo tunakuwa tu weupe kama nini? Kama pamba, kama pamba, kama pamba.
Pamba.
Yaani tunakuwa tu wazi, sio? Yeah. So ninafahamu baadhi ya minong'ono. Ni minong'ono ama ni nini? Ni hiyo hiyo. Kuna minong'ono inayosemekana ya kwamba kwanza wana matengenezo wa Tanzania mnaogopa wa Kenya. That's why mara ya kwanza kulikuwa na ile hali ya kuangalia kunaendaje, sio? Na ya pili, wana matengenezo mnashuku imani za Kenya. Nyinyi unajua mbona. Cha tatu, imani ya tabia ya Mungu. Okay, kuna wale ambao wanazungumza mambo mengine ambayo of course hana hekima kwamba imenunuliwa, sijui watu wamelipwa. Hayo ni mambo mengine ambayo hayana miguu wala mikono. Lakini cha msingi ni kwamba wanasema ya kwamba hatuwezi sikiza imani ya mtu ambaye hatupo imani moja. So wao wameshapima wakajua imani yao ni hii, kwa hiyo wakashapata ndani ya mioyo yetu imani hiyo haipo. Sasa hayo yote mimi hayanisumbui mawazo na wala hata sio mambo yanayonipatia huzuni ya kwamba ninahuzunika ndani ya moyo wangu. Ila sasa nilikuwa naambia ndugu mmoja ya kwamba ujumbe wowote ambao ni ujumbe wa Mungu hautegemei chombo. Kwa hiyo ndani ya moyo wangu sina kiu na wala sina tamaa ya kuingia katika makanisa ya wana matengenezo kufunza. Yaani hiyo hata iko kwenye akili yangu. Sababu ujumbe unafaa upite mjumbe. Sio? Ujumbe unafaa upite nini? Mjumbe. Na kwenye hekima ya Mungu katika Biblia akaona ni vema ya kwamba ujumbe wa mpango wa wokovu ambao ni ujumbe wa Injili ukaweza kuandikwa na waandishi tofauti tofauti ambao wangeweza kufikia watu wenye akili tofauti tofauti. Kuna watu ambao Petero angewafikia, kuna watu ambao Petro angewafikia, Paulo ndiye angewafikia, sio? Danieli na kitabu cha Hezekia, zote hizo vitabu vinazungumzia ujumbe mmoja, unabii. Mambo yaliyo pale Yeremia ameandikia, ila Mungu anapoinua wajumbe, lengo lake ni kwamba ujumbe ule ambao labda Danieli alikuwa nao ambao haukufikia mtu fulani, sababu Danieli katika njia yake ya kuwakilisha labda hawezi fikia akili fulani, basi labda Yeremia afanye kitu gani? Aifikie. So mbona nasema haya yote? Nasema haya yote kwamba mimi ndani ya moyo wangu namtafuta Elia, si Elia, namtafuta Elisha. Namtafuta nini? Elisha. Ikiwa haya ni kweli, Elisha achukue joho aendelee na nini? Aendelee na safari. Aweze kuwafikia wale ambao Wakenya hawawezi kufanya kitu gani? Kufika. Sasa sio ndio ya maana? Ama ni nini nyingine? Kwani mimi ndimi niko kwenye kesi? Kesi ni ya nani? Si Mungu ndiye kwenye mahakama. So kama Mungu yuko kwenye mahakama, sasa wewe jina ndogo inakuhusu nini wasumbuka na mambo ya watu? Sasa hiyo ni kitu kidogo sana. Kwa hiyo aliye kwenye mashtaka sio Mkenya na wala sio Cyprian, sio Wycliffe. Aliye kwenye mashtaka ni nani? Kwa hiyo mimi kama ni mwenye dhambi sijafika. Sasa hayo ni kweli, hiyo isikusumbue. Mwenye mashtaka ni nani? Kwa hiyo tunatafuta watu ambao watashiriki katika ujumbe wa kumaliza kazi bila mipaka.
Kwa hiyo sasa ndio lengo la mimi kuwarudisha hapa, kwamba ndio nimekuwa nikifunza kuwamegea kile ambacho tunajifunza, ambacho tunaona ndicho kweli. Mkipime muona ni kweli au si nini, sio kweli. Ila baada ya hapo kutakuwa na shauku ya kwamba ni kweli, sio? Sasa kama ni kweli, pia ni vizuri kuwa na wazo ya kwamba tunaipeleka ujumbe huo kwa wengine kupitia njia gani. Kwa hiyo natamani ya kwamba tukitoka darasani angalau watu wanaenda kujifunza ujumbe huo tena, kutafakari kwa hekima ya Bwana, waubebe, wawapelekea watu wengine. Sasa ndio maana nawarudisha hapa, tuone kama tunaweza kupata njia rahisi ya kuanzisha mazungumzo na mandugu zetu kwa upole na unyenyekevu na upendo wote, kuwamegea mpango huu wa wokovu ambao tumejifunza kwenye hekalu. Ndio lengo la kurudisha hapa. Je, tulielewa mbona tulikuwa tunaenda pale? Ndiposa unajua sometimes nakumbuka miaka kama mitatu minne ambayo imepita, tulipoanza kujifunza tabia ya Mungu, tukaanza kuwa na maswali kuhusu hekalu. Ukikaa hivi uanze kufikiri kuhusu somo la hekalu, kichwa kinakuuma. Sio kwa maana ya kitu kingine, ni kwa maana unashinda, unafaa uanzie wapi kujifunza, unamalizia wapi. Hekalu inahusu, unaweza kuiangalia kutoka wapi umalizie wapi. Kwa hiyo tunaifanya iwe rahisi kwa kupeana uzoefu ambao tumekuwa nao katika kujifunza na kutafakari, na wewe uongezee kile ambacho Mungu atakudhihirishia katika maombi na kujifunza. Hiyo iko sawa? Haya, so kilichokuwa nyuma ya kuzungumzia hekalu la mbinguni hapa nifafanue sasa. Ndio wewe ukienda kujifunza na mtu mwingine unajua ni lengo lipi lililokuwa hapa nyuma, sawa? Ukikuwa mwaminifu kulingana na kitabu cha Waibrania, hekalu ambalo Musa alilolitengeneza ilikuwa ni mfano wa hekalu la, si ndio? Ambalo hekalu la mbinguni limepewa jina lingine ambalo ni hekalu la kweli ama hema ya kweli, si ndivyo? Kwa hivyo unaweka hiyo chini. Kwa hivyo hekalu ambalo Musa alitengeneza ilikuwa ni mfano. Mfano wa nini? Wa hekalu ya kweli, si ndio? Hekalu la kweli jina lake lingine ni hekalu la mbinguni, sio? Kwa hiyo sasa hapo unaanza kutafuta kwenye Biblia na nukuu za Ellen White anachofafanua kuwa ndio hekalu la kweli na hekalu la mbinguni. Akikutolea kauli kwamba hekalu la kweli ni hiki, kwa hivyo ushajua ule mfano ulikuwa unahusu nini, sawa? Ukishapata hekalu la mbinguni, kwanza kile ambacho utachokipata utapata ni hekalu la hema la kweli, ndio tulipata kwenye Biblia, kwenye vitabu vya Ellen White. So tulipopata hema ya kweli, tunajua kwamba hema ya kweli ndio hekalu la nini? Ya mbinguni. Akataja moja kwa moja kupitia nukuu zile ambazo tulikuwa tumezisoma kwamba hekalu la mbinguni ni nini? Ni kanisa, sio? So ukishapata hapo uko na mtihani sasa. Hapo ndio sasa niwaambie ambao tulienda hapa. Huo mtihani ni kwamba unazungumziwa kwamba hekalu liko ni la wapi? La mbinguni, sawa? Ndio unaanza kuchambua neno la nini? Mbinguni. Mbinguni lazima ikuwe location ni wapi? Ni huko, sawa? Sasa huo ni utafiti uliokuwa nyuma lile neno mbinguni inamaanisha nini? Ila kuna kipengele kingine ambacho naweza ongeza hapa, kama sijakosea, kitabu cha Waefeso wa pili ama Waefeso mlango wa pili au Wakolosai mlango wa pili, mtaniambia ni gani ambayo inasema ya kwamba tumekaa kwenye kiti cha enzi mkono wa kuume pamoja na Kristo. Kitabu cha gani? Kitabu gani hicho? Waefeso.
Efeso 6:12.
Waefeso 6:12. Confirm. It should be Ephesians, Colossians chapter 2, chapter 3 verse 1. Inasemaje? Colossians chapter 3 verse 1.
Verse 1.
Yes.
Basi ikiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo,
Basi now notice, sikizeni vizuri kwamba ikiwa mume, hapa anazungumzia kanisa, ikiwa nyinyi kanisa mmefufuliwa pamoja na Kristo,
yatafuteni yaliyo juu, Kristo
sasa nyinyi mliofufuliwa na Kristo yatafuteni yaliyo juu,
aliko
Kristo aliko
ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kwa maana
Sijui kama kuna nyingine ila kuna hiyo ndio ya kwanza kwamba Kristo alipofufuka tulifufuka naye, sio? So kama Kristo alifufuka and then tukafufuka naye, then naye alipoenda akakaa kwenye mkono wa kuume wa Mungu, na sisi tuko wapi? Mkono wa kuume wa Mungu, si ndio? Kwa hivyo sasa hilo hekalu la mbinguni lipo wapi? Kulingana na Wakolosai.
Liko na Kristo kwenye mkono wa kuume wa nani? Wa Mungu. Na usisahau Kristo alipofufuka, alifufuka akaingia mbinguni na ubinadamu, sio? Na binadamu ndilo hekalu lile tunalolizungumzia. Kwa hivyo Kristo anapokaa kwenye kiti cha kuume wa Mungu mbinguni kama binadamu, hekalu lilo lipo halipo? Lipo, lakini halijakamilika, si ndio? Halijafanya kitu gani? Halijakamilika, kwa sababu ijapokuwa kuna wale waliowahi fufuliwa, akina Musa, akina Enoko na wale waliotangulia pale siku ya ufufuo ile ya Jumapili, kuna malaika, ila jengo lile alipo kamilifu. Sawa? Jengo alipo nini? Alipo kamilifu. Kwa nini alipo kamilifu? Kuna sehemu zingine za ukuta zimelala, sio? Ama hazijainuliwa bado, sio?
Hazijainuliwa bado.
Aya, nguzo imepatikana bado, sijui kama tunaelewana.
Bado.
Basi mpaka hapo ndio lengo iliyokuwa nyuma ya neno kutafuta neno la hekalu la mbinguni ni kitu gani, na ndio iko nyuma ya kutafuta hayo yote. Haya, hii Musa alionyeshwa mfano wa hekalu, ndio tunazungumzia. Hii iko na, yani hii maana yake ni nini? Mbona haya yote tulikuwa tunatafuta? Mbona mtu anafikiria kwa nini? Mbona ilikuwa ni muhimu kujua ya kwamba Musa hakuonyeshwa hekalu la mbinguni, alionyesha mfano wa hekalu la mbinguni. Mbona ni muhimu? Nafikiri sasa tutafakari pamoja. Mbona ni muhimu nafikiri kwamba alionyesha mfano wa hekalu la mbinguni bali hakuonyeshwa hekalu la mbinguni. Mbona ni muhimu kwenye kujifunza? Sababu ya muda. Kama alionyeshwa hekalu la mbinguni, then unafaa utafute hekalu hilo la mbinguni linafanana na mfano, sio? Sio, tunaelewana vizuri? Ila mtu anapokuambia alionyeshwa mfano au kielelezo, then kitu halisia hakukionyeshwa, si ndio? Hii sentensi hii kwa kifupi unaweza sema hivi: Musa hamna chochote cha mbinguni, yani hakufunguliwa mlango makao ya Mungu akaonyesha chochote kilicho huko. Sawa? Hiyo ndio point. There is nothing heaven ambayo Musa alijua iko huko inakaaga aje. Alionyesha mfano, sawa? Kwa hivyo kama ni mfano, inaweza kuwa alionyeshwa picha.
Alionyesha ramani.
Unaelewa? Alionyeshwa picha kwenye njozi au akaonyesha kwenye jengo, kwenye mfano kwenye ndoto zake, ama kwenye sijui njozi whatever hiyo. Kama ni ndoto alikuwa sijui, kama ilikuwa ni njozi yeye wanajua na Mungu. Ila point ya msingi, Mungu hakufungua mbingu akamwambia hapa kwenye makao yangu kuna kitu kinakaa hivi. Sawa? Tunaelewana? Ndio ilikuwa point nyuma ya somo hilo. Sawa? Okay. Kwa hiyo tulihitimisha tukapata uhakika kwamba hekalu la mbinguni nazungumzia kanisa la wa nini? Waaminifu, watakatifu wa Mungu, sio? Ehe, tushamaliza siku ya kwanza. Siku ya pili tulijifunza nini? Ilikuwa jana, si jana?
Ndio.
Yes, tulijifunza nini? Hapa ndo tulizungumza mambo mengi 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 mengi. Jana point ilikuwa nini?
Danieli 8:14.
So jana tulikuwa hapa tu Danieli ngapi?
Na
Danieli 8:14. Kipengele kilikuwa inahusu nini hapo? Ya kwanza patakatifu kwanza.
kutakaswa kwa patakatifu,
Haya, ya pili utakaso, sio? Sasa hii ni mambo ya kawaida. Sasa tuambie nyama ya somo letu ilikuwa nini? Ni nini ilikuwa hoja hapo? Ukipeleka mtu hapo unataka ajifunze nini? Eh?
kwamba
Yes, Lemayan.
Yaani nilikuwa ninauliza utakaso ni nini?
Eh.
Na kitabu cha Danieli 8:14 ni nini? Ndio ulikuwa unauliza alama ya vitu viko hapo.
Eh. Okay, mwingine? Yes.
kimsingi tulikuwa tunafikiria kwenye Danieli 8:14 juu ya kutimizwa kwa siku 2300 na kutakaswa kwa patakatifu.
Eh. Eh. Eh.
Hiyo patakatifu ni nini?
Ile kwa takaso pale.
Ni nini kilikuwa kinatakaswa? Je, ni jengo au sio? Kwa hiyo tukaona kwamba kimsingi jengo lisingeweza kutakaswa, na tukaangalia kwanza maana ya neno lenyewe, na tukasoma mambo mawili, tulitumia maneno mawili ya Kiingereza mpaka kwenye Kiebrania.
Eh. Eh. Eh.
Tukaona hata hivyo neno linalotumika hapo linamaanisha kupelelezwa ama kuhesabiwa haki.
Eh. Na kuhesabiwa haki.
Kwa hiyo tukaona kwamba kimsingi kilichokuwa kinahesabiwa haki, jengo haliwezi kuhesabiwa haki maana lenyewe halina maadili. Ndio kitu ambacho hasa tuliweza kukiangalia, tukaona kwamba kimsingi ilikuwa sio jengo bali ni watu. Maana tuliona lile neno lenyewe linamaanisha patakatifu panaweza pakawa mtu, watu au kawa mahali. Kwa hiyo tukaona kwamba kutokana na muktadha, basi neno lenyewe lililotumika pale lilikuwa linambeba kutakaswa kwa watu na sio kitu ama vitu vinavyoonekana kama jengo.
Sawa. Mwingine amemaliza?
Hivyo.
Hiyo imeisha hivyo. Usome gundua sasa hekalu imeanza kuwa rahisi. Ila hapa kuna hadithi nyingi, sawa? Ila umeelewa point. Sasa kwenye hiyo point sasa ni wewe uende ukae. Nilisikia Gabriel jana ni kwa mbali tu kwamba ile njia ni ndefu. Sasa wewe tafuta yako short. Si ndio? Wewe tafuta yako nini? Short. Wewe unajua utafikisha mtu wapi? Hapa. Unamfikisha aje? Sasa si Mungu atatoa hekima? Ile umeelewa. Sasa hapa cha msingi hapa tulikuwa tunatafuta pale kwenye Danieli 8 kuunganisha hiyo Danieli 8 na hii. Nani amegundua hiyo? Kwamba siku ya kwanza tulihitimisha kwamba hekalu la mbinguni ni nyoyo zilizo hai, si ndio? Ni mawe yaliyo nini? So tunataka kujua, je, hii inaweza ingia wapi? Hapo iliingia haikuingia? Iliingia. Kwa nini? Tulipata ya kwamba kuna ushahidi pale ya kwamba ikiwa neno utakaso haihusu kusafisha uchafu kwa nyumba, inahusu kutakasa mtu au kumhesabia mtu haki ambaye amewekewa mashtaka, then jengo haliwezi kuwa na mashtaka, sio? Aliye na mashtaka ni nafsi. Tukapata hapa inahusu nafsi ya Mungu na nini? Viumbe ambao walikuwa wameanguka ambao ni wanadamu, sawa? Tukapata ushahidi hapo, alafu tukaongeza vitu vingine ambavyo tunaenda kuviingilia leo. Kitu kingine kilikuja baada ya hapa, yani iliyotusaidia kuweka ikue short hiyo story ndefu ilikuwa nini? Yaani hapa nataka kujua darasani tulikuwepo wote. Tulimaliza kuna mahali tulimalizia. Ehe. Tulimalizia wapi?
Kwenye
Haya, jana tulijifunza kipengele fulani. Yes, Robert.
tulimalizia kwenye quotation ya Pambano Kuu, lakini
Sasa unaona? Kwa hivyo msiniite tena kuja kufunza hekalu. Nyinyi nyote sasa mmekuwa wali pelekea wana matengenezo wanaoaminiana. Nyinyi mkiwa mmekaa hapa. Yaani nyinyi wenyewe mkitana mkutano, hebu wewe nipatie point uliyoelewa na wewe nipatie point uliyoelewa. Mmeshajaza kitabu, muandike, muwapelekee wasome. Wakiokolewa si ndio furaha ya mbingu? Sasa tukamalizia kitabu cha Pambano Kuu. Kwenye Pambano Kuu ni nini iliyokuwa hoja pale? Haya, mtu mwingine. Yes, karibu.
Kuja kwa Kristo.
Kulikuwa kuna kuja kwa Kristo, si ndio? Ile ambayo walikuwa wanafikiria anakuja duniani, sio? Kuja kwa Kristo. Toto, nini kuhusu kuja kwa Kristo? Umefanya nini kuja kwa Kristo? Mtu mwingine aongeze? Yes, karibu.
Tuliona jinsi ambavyo imeunganishwa na matukio manne.
Imeunganishwa nini na nini? Matukio manne, matukio manne.
Matatu.
Matukio matatu.
Tukio moja, vielelezo vinne.
Yaani vielelezo vinne tukio.
Sasa rekebishaneni hivyo hivyo. Unaelewa sasa? Hiyo sasa ndio darasa. Ni matukio manne ama tukio moja?
Tukio moja,
Tukio moja.
Tukio moja lakini katika vielelezo.
vielelezo vinne.
Ehe, basi. Vielelezo. Na kwa vielelezo tukasema ya kwamba hauwezi tafuta maana ya kielelezo moja kwa moja, lazima kuna kitu kingine maana yake, si ndio? Mbegu, neno, si ndio? Mchanga, mioyo. Kwa hivyo vielelezo ni lugha ya kutafuta maana, sio? So vielelezo vinne. Kielelezo cha kwanza
Kielelezo cha kwanza wana
Wanawali
wanawali.
10.
Cha pili
hekalu lake.
nini?
Kuja kwa
Hebu watu wainue mikono sasa. Ndio nisikona na lema yani. Haya, wewe umeshasema. Mwingine? Wale moja inua mikono nataka nione. Sasa nitaweza mimi nitawaita.
Sikuwepo jana, ila naweza kusema labda bwana harusi, vazi la harusi
Ehe. Vazi la harusi.
kwenye sherehe ya harusi
Wewe wana
Hamna hiyo.
haikuwepo.
Haikuwepo. Ehe, yes.
Kuja kwa Bwana.
Kuja kwa Bwana.
Kwenye hekalu lake.
Sio hiyo. Kitabu gani hiyo?
Malaki
Malaki
Malaki. Malaki ngapi?
3:1.
Sawa, twende. Kielezo cha tatu. Yes, Gabriel.
Kuja kwa Kristo kwa mzee wa, kuja kwa mfano wa mwanadamu kwa mzee wa siku.
Danieli ngapi?
7:13, 10 hadi 13.
Danieli 7:13. Okay, ya mwisho.
Hiyo Daniel 8:14.
Daniel
8:14.
8:14. Sawa. Sasa haya yote mmeelewa point ilikuwa nini? Point ilikuwa nini hapo? Yes.
pointi hapo ilikuwa inatusaidia kuelewa kwamba Bwana, mfano hapo kwenye mfano wa nanili wanawali 10, kwamba Kristo anakuja kufunga ndoa na nani?
Wanawali.
Unaona, ni jengo au ni mtu?
Ni jengo ni mtu.
Ndoa hiyo inaunganika na hiyo kutakaswa.
Nani atakaswa?
Nani atakaswa?
Ni jengo ni mtu.
Ni jengo, ni mtu?
Sasa unaelewa? Nani ambaye hajapata jinsi ambao angalau utammenyea mtu kitu kidogo umejifunza kuongea jamani? Nani ambaye amepata kitu?
Aliyepata.
Tumepata, sio? Kwa hiyo tulikuja hapa kuangalia, yani hapa unagundua hizi siku zimejipanga. Kama ulielewa siku ya kwanza, siku ya pili unaelewa, sio? Siku hii, kwa hivyo hapa unagundua unapopeleka mtu hapa unataka ajue kitu kimoja, kwamba ikiwa wanawali walikuwa wanawazungumzia Kristo kuja patakatifu mno, ile ndio kazi iliyokuwa inawakilishwa pale, sio? Ambayo kwa kifupi ni bwana harusi anakuja kufunga nini? Ndoa, ambayo ndio inayoitwa si ndio? Na atonement ndio ikue ifanyike, yani ndio atonement ifanyike lazima kukuwe na cleansing, si ndio? Ama si ndio? Kwa hiyo tukagundua ya kwamba ndiposa tuweze kukua waaminifu kwenye kielelezo kisigongane. Wanawali wanatufunza ya kwamba bwana harusi anakuja afunge ndoa wawe kimoja na mke wake, sio? Kwa hivyo hii atonement ambayo ndio utakaso inahusu jengo au inahusu jengo la malighafi iliyo hai?
Jengo la malighafi iliyo hai.
Jengo la malighafi iliyo hai.
Good. Tukagundua basi hiyo ikaunganika na Malakai kwamba bwana wa hekalu anapokuja kwenye hekalu lake anakuja kutakusa jengo la matofali ya dhahabu au jengo la ambalo ni wanadamu Walawi. Walawi, tukafungia kesi yetu hapo. Sasa tukamaliza tukahitimisha ya kwamba yeyote utakayemfunza hivi akuambie umeasi, hiyo isikusumbue. Ushahidi wa maandiko unakupatia amani. Sawa? Kwa hivyo mkifunzwa, mkitoka hapo mwende mfunze, muite majina ya ajabu, mumenunuliwa na Mzee Ngoi. Sawa? Mkiambia kwamba Wakenya wameshawakoroga akili, wewe jua kwamba mimi ushahidi wa maandiko ndio nao ufahamu. Mambo ya Mzee Ngoi na misaada yake haujui. Unachojua ni kwamba ulifunguliwa nini? Maandiko. Ama hapo ama tulifungua nini hapo? Mzee Ngoi aliwapatia pesa ngapi ndio ukaamini haya yote?
Maandiko. Maka.
Labda chakula.
Chakula ya tumbo yako. Kwa hiyo haya, huu ni ushahidi wa maandiko, hauhusu hela ya mtu, hauhusu cheo cha mtu, hauhusu imani ya mtu, inahusu ushahidi wa nini?
Maandiko.
Wa maandiko. Hiyo inatosha. Yawe ya Mzee Ngoi, mleta muulize Mzee Ngoi. Sawa? Na Mkenya pia mtafute mahali anapatikana. Mpaka hapo. Aya, asante. Sasa hii somo mpaka hapo utagundua ya kwamba at least tumepiga hatua ya kuelewa patakatifu, lakini tumekaa sana mahali tatizo lipo ambapo ni patakatifu mno. Sawa? Sasa nataka tuingie katika sehemu hiyo hiyo, sitoki pale. Kama sitamaliza leo, saa hizi ni saa 11. Kama sitamaliza leo tutaendelea kesho. Sawa? Ehe. Ndiposa baada ya hapo turudi katika vile vitu ambavyo ni rahisi kidogo. Hii ndio sehemu ambayo naamini kwamba huwa inasumbua, nami ilinisumbua muda mrefu. Sasa naomba tuende hapo.
Wakati unaendelea mtu wa Mungu,
Naam.
jana wakati tunafunga nilikuwa na swali ambalo kama litakuwa mbele ama la, linaweza likawa ni hapo tunapoendelea. Tumeona haya yote na kimsingi kwa kudhibitisha na kuona ndivyo ilivyo. Kwa hiyo tunahitaji tu sasa wote kuweza kupata msaada wa pamoja kwamba ikiwa ni hivyo ilivyo sasa, Kwa nini Kristo alipopaa akaingia kwenye chumba cha kwanza, alafu kusubiri mpaka mwaka ule wa 1844 na kuingia kwenye chumba cha pili, na tumekwisha kuona kwamba hekalu ni sisi tunaotakaswa. Yeye alipopaa aliingia sehemu gani ya kwamba ni chumba cha kwanza katika ile hekalu lake ambalo ni jamii ya walio hai katika roho? Aliingia sehemu gani ya kwanza, na hiyo sehemu ya pili ni kitu gani? Kwa nini iwepo sehemu mbili tofauti?
Naomba hilo swali nisilijibu, nikupe muda wa kwenda kutafakari. Ukitafakari, ukitumia haya yote ambayo tumejifunza, utapata jibu. Ninafikiri kile ambacho nafanya swali liibuke bado hujatumia muda kufanya nini? Kudigest yale ambayo tumefanya nini? Si kwamba sitaki kujibu swali. Nataka tufanye mchakato kwenye akili. Hizi hekalu tuliojifunza na hizi sehemu mbili zinawakilisha nini? Bado kuna nukuu tulisoma mahali. Sawa? Kwa hiyo tuchukue muda kufanya nini? Kutafakari. Alafu kama baada ya hapo nitakuja niseme jambo, utajisahihisha kama niko sawa ama siko. Tuchukue muda tu tafakari kidogo. Hizi zote ambazo ni ramani ya mpango wa wokovu, mbona ilikuwa katika hatua tofauti tofauti? Ilikuwa inawakilisha kitu gani? So tukichukua muda tafakari tutapata. Sasa mpaka hapo turudi darasani, tuingie katika point moja.
Ndio kuna sehemu ya kukaa huku.
Haya. Sasa
Huyo amesimama asisinzie.
Na
Mimi kwa sababu ya hawa wanasumbua.
nani?
Nani?
Hapa.
haya, naomba Aaron njoo. Leo tunaenda kufanya kitu inaitwa usomaji sana. Kwa hivyo nitaomba mtakuwa speed kuandika, si nukuu kwamba kila kitu, andika kama ni vifungu na point, sawa? Leo nataka tusome sana, tusome sana. Sawa sawa? Okay. Kuna kipengele ambacho nataka tukizungumzie mwanzo kabisa ambacho ni Zakaria. Ndugu Aaron, naomba usimame. Zakaria 6:12 hadi 15. Sijui kama naweza tegemea hii ambayo nimetafsiri kama itakuwa accurate ama itakuwa accurate.
12.
Zakaria 6:12 hadi 15.
12 15. Nisome. Asema, ukamwambie ukisema, Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba tazama, mtu huyu ndiye ambaye jina lake ni Chipukizi, naye atakuwa katika mahali pake, naye atalijenga hekalu la Bwana,
Kamwambia ukisema. Naomba turekebishe hapo. Naye atakuwa katika pahali pake. Confirm kama imeandikwa hivyo hivyo. Bila hapo umesoma.
naye atakuwa katika mahali pake.
Hivyo hivyo, kila mtu mwenye maandiko yeye imeandikwa hivyo hivyo.
Kutoka
Hii nimetumia Kiingereza nikaitafsiri moja kwa moja. Sasa confirm zenu zinasema jinsi ambavyo yake imesema. Kwa Kiingereza ni kwamba atachipuka kutoka pahali pake. Atachipuka kutoka mahali pake, si kwamba atakuwa mahali pake. Hiyo yenu inasemaje? Naomba tukue speed kidogo kufungua.
Anasema hii, ukamwambie ukisema, Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba tazama, mtu huyu ndiye ambaye jina lake ni Chipukizi, naye atakuwa katika mahali pake.
Sawa. Kwa hivyo ni kama hiyo. Sawa. Naomba niulize swali. Kwa maana tulisema jana kukuwa mwaminifu kwa neno ni muhimu sana katika kujifunza, sio?
Sawa.
Si ndivyo? Ukisema atakuwa mahali pake na ukisema atachipuka kutoka mahali pake, italeta maana mbili tofauti ama italeta?
Italeta maana
Ni maana mbili?
tofauti.
Kwa maana ukisema ya kwamba yes.
Yeah, hapa anaposema atakuwa inaweza kuwa ni kugrow.
Oh, atagrow.
Eh, ni sawa,
Atakuwa mahali pake.
lakini yes.
Still haifiki hapo. Niwapatie mfano mtaelewa kwa nini naenda pale. Yaani mimi sasa sikujua kama hiyo ipo hivyo. Yaani sikujua mimi Kiswahili changu kiko hivyo. Amesoma ndo nikaanza nikagundua hapo.
Ukisema Mzee Ngoi atakuwa pahali pake, hapo pahali pake ni wapi? Si ni hapa? Na ukisema Mzee Ngoi atachipuka kutoka chipukizi, atachipuka kutoka mahali pake. Baada ya hapo
Sema naye atakuwa katika mahali pake, naye atalijenga hekalu la Bwana.
naye atalijenga hekalu la Bwana. Na
Naam, yeye atalijenga hekalu la Bwana, naye atauchukua huo utukufu. Ataketi akimiliki katika kiti chake cha enzi, na kutakuwa na kuhani katika kiti chake cha enzi, na shauri la amani litakuwa kati ya hao wawili.
Naomba komea hapo. So endelea tu.
Na hizo taji zitakuwa za Heldai na Tobia na Yedaya, na kwa fadhili za mwana wa Sefania.
15.
Nao walio mbali
Hayo hii nukuu sasa, na wale walio mbali
watakuja na kujenga katika hekalu la Bwana,
watakuja na kujenga. Hivyo tu.
watakuja na kujenga katika hekalu la Bwana.
Hivyo tu.
Yes.
Neno kusaidia halipo.
Hiyo usaidia ilipo.
Haipo. Ngoja.
Ah, sawa. So hapo kuna neno lingine nimemisa. Good. Naomba sasa ukae.
Watakuja na kujenga hiyo sawa.
Sasa naomba tuandike vipengele vya msingi katika fungu hilo. Anayeitwa tawi ni nani? Ni nani? Ni Kristo. Sio?
Ndio.
Tumeambiwa atachipuka kutoka pahali pake, kumaanisha kutoka, sio? Kutoka pahali au mahali pake. Now, pahali pake alipokuwa anatoka ni wapi?
Baba.
Kwa Baba, sio? Ambapo ni wapi?
Uko wapi?
Ambapo ni wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Kwa hiyo lengo la kutoka, lengo la tawi kutoka mbinguni, alikuja kufanya nini?
Kujenga. Kujenga.
Sawa? Na baada amejenga, ndiposa yeye atakaa kwenye hekalu hilo ambalo amelijenga, sio? Watakaa yeye na nani?
Bwana.
Watakaa yeye na nani?
Na Baba.
Si hapo ni watu watatu mnaendaga pale. Watu wawili mnataka kufunza watu kwamba Mungu ni wawili, Mungu ni mmoja. Alafu ana baba na yaani Mungu ni mmoja, baba na nini? Si hapo ndo mnaendaga hapo. Haya. Kwa hiyo baada ya hekalu limejengwa, nafsi zitakazokalia kiti kwenye hekalu hiyo ni ngapi?
Mbili.
Mbili. Mimi sasa sio point yangu. Ila tunaambia kuna kitu kingine cha ziada. Ndio hiyo nukuu iishe. Kwamba kuna wale ambao wako mbali, sio? Walio wapi?
Bye.
Mbali.
Watasaidia. Si ndio? Sasa hii mbali, walio mbali wanayosaidia mbali wapi? Kwa maana hii inapozungumziwa tawi yuko wapi?
Mbinguni.
Mbinguni, sio? Kwa hiyo wanaposema walio mbali, mbali na wapi?
Mbinguni.
Mbali na mbinguni, sio? So wanaozungumziwa hapa ni wanadamu. Sawa? Hawa wanadamu wale ambao
Anga mbali.
wameshanyakuliwa na huyu tawi, au ambao ameshawachukua wamekuwa wafanyikazi wake, watakuja kumsaidia yeye wajenge nini? Hekalu, si ndio? Swali. Ndio kesho pia nisije kufanya kile ambacho tumefanya 30 minutes ago, tunaifanya sasa katika somo hili ndio tusikuje kurudia, sio? Swali. Mbona niwapeleka hapa? Ikiwa kuna hekalu, yeah? Hekalu tayari, sawa? Wapi?
Mbinguni.
Mbinguni, sio? Alikuwa na haja gani ya kutoka kuja kujenga hekalu?
Hakuna haja.
Eh?
Itakuwa na haja.
Kulikuwa na sababu gani?
Hakuwa na haja.
Hakukuwa na sababu, sio? Kwa hiyo anapotoka kuja kujenga hekalu, then hekalu halipo, sio?
Imebomolewa tayari.
Lishabomolewa tayari. Tunaelewana vizuri? Ni kama uzungumze kuhusu Nehemia atoke katika nchi ya Ni Waparesi ama nini?
Ya Waamini na
Waamedi na Wajemi, aende kujenga hekalu wapi?
Yerusalemu.
Yerusalemu. Kwa nini anafanya hivyo?
Alipo
Kwa sababu lilishabomolewa walipochukuliwa nini? Mateka, sio? Ndio maana wanatoka waende kujenga na watu wanaenda kuwasaidia kujenga lile hekalu, sio? Kwa hiyo Kristo alipokuwa anatoka mbinguni, anapokuja hapa duniani, yupo katika mchakato wa kuja kufanya ile kazi ambao Musa na Waisraeli walikuwa wanafanya kwenye maigizo. Kujenga nini? Hekalu. Sawa? Mpaka hapo tumeelewana? Kwa hiyo tumeenda hapa kudhihirisha ya kwamba hekalu ambalo Kristo anakaa na Baba, Kristo ilimbidi atoke mbinguni aje kuweka msingi na kuanza kulijenga lile hekalu. Sawa? Okay. Tuende mbele, tutaangalia kipengele. Naomba Aaron, naomba usimame sasa. Naomba kila mtu kile ambacho tunachofanya hapa, mtaandika nukuu jamani na kuandika point. Sawa? Nukuu na nini? So nukuu hii inatoka kitabu cha Desire of Ages, DA. Sawa? Aaron 165 paragraph 5.
Yes. 55 5.
Sasa tutasoma na kila mtu aandike point ambayo itakuingia. Mimi nitawaambia ambayo iliniingia. Sawa? Aaron soma.
Wanadamu walisimamisha maskani ya Kiyahudi, wanadamu walijenga hekalu la Kiyahudi,
Sikize vizuri. Aha, tuendelee.
lakini patakatifu pa
Lakini patakatifu.
mbinguni ambalo lile la duniani lilikuwa mfano wake, halikujengwa na mbunifu yeyote wa kibinadamu. Tazama, yuko mtu ambaye jina lake ni Tawi.
Tazama. Ananukuu wapi?
Zakaria.
Sasa usiendelee kusoma. Point. Kwa hiyo Zakaria anazungumzia hekalu lipi? Mzee sawa ndugu yangu. Zakaria anazungumzia hekalu lipi?
La mbinguni.
Hekalu hilo la mbinguni, Kristo anapotoka mbinguni liko huko. Hamna. Hello. Wangapi tuko pamoja? Wangapi ambao wanaunganisha vitu fulani hapa? Tena kwa ishara mkono. Sio imetosha? Kwa hiyo Zakaria anapozungumzia, hii ni Zakaria. Zakaria anapozungumzia Kristo kutoka mbinguni kuja kujenga hekalu, hekalu linalozungumziwa linalojengwa ni hekalu la nini? Duniani jamani.
La mbinguni.
La mbinguni. Sawa? Don't worry, don't worry. Lazima tutafanya tu hiyo kazi. Itaingia tu baadaye. Ndio maana niwaambia somo la hekalu si ni ngumu kwa maana hamna utapata maelezo. Itachukua muda kufanya nini?
kuondoa.
Kuondoa ile sumu ya joka ambayo iko kwenye nini? Kwenye akili. Kwa hiyo taandiko kwenye point ya msingi ni kwamba jengo ambalo Kristo analijenga anapotoka mbinguni ndilo linaloitwa patakatifu pa nini?
Pa mbinguni.
Sasa sikizeni vizuri. Kama alitoka aje kujenga hapa, unaposoma kutoka kitabu cha Mathayo hadi wakati injili inapofungwa, kuna mahali ulipata Kristo na wanafunzi baada ya kuhubiri injili, anawaambia nendeni mkatafute fito, miti, dhahabu, mlete hapa tushone, nikimaliza kazi hapa niende na hekalu mbinguni. Ipo kitu kama hiyo. Ila kazi aliyokuja kuifanya duniani hapa ilikuwa ni nini? Kwa hivyo kama alitimiza kazi aliyopewa, hilo hekalu alijenga hakulijenga? Alijenga, si ndio? Kwa hivyo aliporudi mbinguni, alirudi na hekalu alilokuwa amefanya nini? Amelijenga. Sasa hapo kuna point fulani ya kucheza nayo kidogo. Tulisema anayetimiza hekalu moja kwa moja ni nani? Ni Kristo. Kwa maana yeye ni binadamu, si ndio? Kwa hivyo ubinadamu wa Kristo uliposafishwa na dhambi, no. Tutaizungumzia katika madhabahu ya kafara, ila niweke katika njia nzuri ndipo nisitereze. Kristo aliposhinda dhambi katika mwili wake wa binadamu, alipochoma dhambi ndani yake na moto wa Roho, then ubinadamu uliweza kupata ushindi wa dhambi, sio? Kwa hivyo hekalu la binadamu lilipata ushindi wa dhambi, lilitakaswa na likarejeshwa katika hali yake ya kwanza. Kweli si kweli? Kwa hivyo aliporudi Alirudi na ubinadamu ambao ni hekalu lililokuwa limebomolewa, lakini sasa ni hekalu ambao ni takatifu. Kweli si kweli? Okay. Mpaka hapo imeeleweka. Sasa hekalu hili kama ndilo alivyokujenga limetengenezwa na material gani? So kuna somo lililotangulia siku mbili, sio? Sasa before hapo tunaenda tuangalie ushahidi mwingine. Naam.
Hiyo nukuu sijaiona kwenye kitabu cha Tumaini.
Hujaiona? Kumaanisha nini?
Bosi, unaangalia kinani?
Angalia Kiingereza.
Kiswahili, angalia kurasa za Kiingereza.
Haipo.
115.
Kiingereza?
Hiyo nukuu ndo hayo maneno ndo hayapo.
Hayapo.
Yapo, yaangalie vizuri.
Wapi? Wapi?
Yapo, yasome vizuri. Angalia kurasa hizo za Kiingereza, angalia na hiyo paragraph yapo hivyo hivyo.
Hayapo jamani.
Ngoja tuangalie.
Tukuhakikishe, sio?
Taangalia kesho.
Hapana.
Wewe uangalie kesho na ni Mkenya amekutolea.
Tutasubiri aangalie.
Tunabidi tu confirm, sio? Sasa mimi mbona yangu iko nayo, bwana confirm ni si unajua mimi nachelewa isije ikasemekana bwana walitoa mambo yao ya Kenya. Hii hapa. Ndio hiyo, sio? Hebu wasomee katikati hapa. Men builded the Jewish temple. Ehe.
Men builded the Jewish temple,
Wanadamu walisimamisha maskani ya Kiyahudi.
but the sanctuary above.
Please confirm, si ndio hiyo?
Sura ya ngapi? Shida ni sura ya ngapi? Sura ni ya ngapi?
Sasa sikiza, mambo ya sura ndio maana unaandika uende ukasome.
Oh, kesho.
Sawa? Sasa hapo usianze kuniuliza sura nini, wewe andika nukuu, wewe ndio maana ya kwenda kutafuta baadaye nyumbani kujifunza.
Kesho.
Tuendelee.
Mwenyekiti, nina kikao eti. Nimeona watu wanakuja.
Hello, tulia.
Halo?
Kama haipo
Ipo inaanza kwa kusema hivi, ni ile 165 iko hapa hapo sawa, ila aya ya mwisho hayo ni maneno labda ya ndani.
sawa, kama iko hapo hapo, yani mimi ninachotaka msahihishe ipo.
Ukurasa wa 113.
Hayo mengine mwende mfanye nini?
Kiswahili.
112 inakuja
Tafute kule.
Mwenyekiti,
aya ya mwisho
100, yes, hiyo hiyo.
Halo, wanadarasa?
12, aya ya mwisho inaenda hadi 13.
Yes, hiyo.
Amba turudi kila mtu mahali pake.
Ipo hii hapa inaenda mpaka hapa.
acheni hiyo kikao.
Mzee Kasanga,
Na
Kusanya watu.
niombe tusimame uwatangazie, uwaambie ni sura gani hiyo, ila sio hizo movements.
ni ukurasa Kiswahili ni 112 inaenda hadi ukurasa wa 113.
And by the way, ni clarify. Ninapoweka nukuu hapa, si lazima nukuu imeanza kutoka mwanzo.
Yaani amechukua ya katikati ya.
Sawa? Mimi nachukua kipengele. Kwa maana nikianza kuchukua nukuu yote hapa, haitajaa kwenye screen, atachukua screen nyingine, sio?
Tuandike hivyo sasa kwenye Kiswahili.
Kwenye Kiswahili?
112 aya ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya sita.
Aya ya mwisho.
Sawa, imeshatoshea hapo. Aroni, naomba nisomee hapo tunapoendelea mbele.
Kazi ya Kristo kama
Ya kwanza nukuu ni Pambano Kuu ya 1888, page ni gani?
415
415, paragraph ya 3.
paragraph ya 3. Naam.
Twende pale mbele.
Nasema kazi ya Kristo kama mwombezi wa mwanadamu imewasilishwa katika ule unabii mzuri wa Zekaria unaomhusu yeye.
Tosha. Kwa hivyo kazi ya uombezi, kazi ya nini?
Ya uombezi.
Kazi ya nini?
Uombezi.
Ya uombezi. Kazi ya uombezi si ndio kazi ya upatanisho? Ama
Ndio upatanisho ndio.
ndio upatanisho wenyewe, sio? Hiyo kazi imewakilishwa na unabii wa nini?
Wa Zekaria.
Okay. Kwa hiyo tunapozungumzia kwamba Zakaria anapozungumzia Kristo kuja kujenga hekalu ni sawasawa na Kristo kuja kufanya kazi ya uombezi, sio? Kwa hivyo huu uombezi unaofanyika, huu upatanisho unaofanyika, nani anayefanyiwa? Ni Mungu, ni wanadamu?
Mwanadamu.
Ni Mungu, ni wanadamu?
Mwanadamu.
Ni wanadamu, sio? Kwa hivyo anayepatanishwa, anayekuja hapa kuzungumziwa, ndiposa arejeshwe katika nafsi yake ya kwanza, si nafsi, katika hali yake ya kwanza, ni yule ambaye alibadilishwa, sio?
Aliyevunjwa.
Lakini cha msingi hapa ni kwamba tumeshapata nukuu ya kutusahihishia ya kwamba haya yanazungumzia Kristo na kazi ya Kristo, na tumeshajua hekalu hapa ni la mbinguni, na hiyo ndiyo kazi ambayo Kristo alitoka mbinguni kuja kuifanya. Sawa?
Kwa hiyo ni moja kwa moja na ushahidi unaendelea kukua mzito ya kwamba hekalu la mbinguni sio jengo la malighafi nini? Wangapi wanapata amani ndani ya moyo wao sasa tunapoendelea? Hofu itoke, sio? Kama tunatoa ushahidi. Okay. Hiyo tumeisoma. Kwa hiyo sasa tupate hapa kwenye sasa turudi kwenye maandiko. Ninafurahi asubuhi kuna watu walikuwa wanasema ya kwamba hebu kidogo tupatie maandiko sasa. Sio? Nikawaambia hivi, sikizeni. Wakati mwingine ukiambia mtu kitu fulani kuwa makini. Mimi kama mimi mwenyewe ukiniambia usinisomee nukuu za Ellen White, nisomee maandiko, unanipatia kazi rahisi sana. Kwa maana kwenye maandiko yanakuwa mambo yanakuwa tu. Sisi hapa Waadventista tuko na kesi kwa maana tuko na wingi wa utajiri. Hiyo ndio tatizo. Wingi wa nini? Wa utajiri. Ila maskini bado. Unaelewa? Ila kama ni kwenda kwa maandiko, mbona kazi rahisi? Yeah. Mbona kazi ni nini? Rahisi. Okay. Twende hapa. Kwani nimefanyaje? Okay, sawa. Kitabu cha Petro wa kwanza 2:4 hadi 5. Naomba tumie tu hiyo tulio nayo hapo kwenye hapo.
Anasema mkimjia yeye jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu, lakini mbele za Mungu limechaguliwa na ni la thamani.
Hiyo ni Kristo,
Ninyi pia kama mawe yaliyo hai mnajengwa kuwa nyumba ya kiroho, ili muwe ukuhani mtakatifu, mkitoa dhabihu za kiroho zinazokubalika kwa Mungu kwa njia ya Yesu Kristo.
Kwa hiyo hii ndio ile Malaki 3, sio? Kwa hiyo sisi wakati ambao tumekuwa mawe yaliyo hai, tunapokuwa tunajengwa katika nyumba ya kiroho ya Mungu, tunakuwa makuhani, tunakuwa ukuhani mtakatifu. Ndiposa dhabihu zetu ziwe ni dhabihu za haki. Umeunganisha pale? Kwa hiyo Petro hapa anazungumzia nyumba ya kiroho, na hii nyumba ya kiroho imejengwa na malighafi ipi?
Mawe yaliyo hai.
Mawe yaliyo nini? Kwa hiyo Biblia je, inasema moja kwa moja nyumba ya Mungu ya kiroho imejengwa na mawe aina gani? Inasema haisemi?
Inasema.
Sasa ni kazi gani unataka kunipa tena hapa kubwa? Unaona? Twende mbele. Ndugu Aaron, twende mbele. Waefeso 2 wanaoandika Waefeso 2:19-22.
Kwa hiyo ninyi si wageni wala wapitaji tena, bali ni raia pamoja na watu wa Mungu na washiriki wa nyumba ya Mungu. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe akiwa jiwe kuu la pembeni. Ndani yake jengo lote linaunganishwa pamoja na kukua liwe hekalu takatifu katika Bwana. Nanyi pia ndani yake mnajengwa pamoja ili mpate kuwa makao ambayo Mungu anakaa ndani yake kwa Roho wake.
Sawa. Kwa hiyo tushapata wazi ya kwamba Wakristo pamoja na mitume pamoja na Kristo mwenyewe wanatengeneza hekalu la nani? Hekalu la nani? La Mungu. Kristo tunayemzungumzia hapa si Kristo katika nafsi ya uungu. Ni Kristo aliyochukua nini? Ubinadamu. Yeye ndio msingi wa si msingi, yeye ndio jiwe la pembeni. Kuna hadithi ndefu hapa hiyo jiwe. Sasa cha msingi ni hii. Sasa kuna watu ambao wanafunza hivi, wanasema hivi, ndio Wakristo ni hekalu, lakini wanasema ya kwamba kuna hekalu lingine la mbinguni. Umesikia hiyo?
Sio kusikia, ndivyo tumeamini.
Ndivyo tunavyofunza. Kwa hivyo ukigundua kitabu cha Wakorintho inaposema ya kwamba je, ninyi hamjui kwamba ninyi ndio jengo la nani? La Mungu. Anasema ngoja kidogo, ndio sisi ni hekalu la Mungu, ila sisi sio hekalu la nini?
La mbinguni.
Kwa sababu kuna jengo analolitafuta huko juu, mahali Baba amekaa huwa anapembeleza kwa niaba yake.
Yetu.
Ila ukweli wa mambo ni kwamba hekalu hilo linalozungumziwa hapa, soma hapa ndugu hapa. Wakorintho wa kwanza 3:16 hadi 17.
Je, hamjui kwamba ninyi wenyewe ni hekalu la Mungu na kwa Roho wa Mungu anakaa?
Ruka mpaka hapa, kwa maana
Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, nanyi ndiyo hekalu hilo.
Good. Sasa hilo hii si fungu mmekuwa nayo? So mmekuwa mkiitumia hii fungu? Mbona hakukoje ifike ndio hekalu la mbinguni? Kwa maana kuna hekalu lingine ambayo damu inapeleka inawekwa huko.
Napeleka.
Sawa? Ila point ya msingi ni hii. Kile ambacho Ellen White alisema ndio hii hapa kauli ya Paulo Anasema kwamba kanisa la Kikristo ni hekalu la Mungu, sio? Na akafafanua akasema hekalu lipi? Hekalu la mbinguni. Ndio maana nikawauliza, inawezekana kwa kuwa hekalu la mbinguni zaidi ya moja?
Hapana.
Hamna. Ni lile lile moja. Naomba mpaka hapo tuone kama tunaweza songa mbele kidogo. Tusome nukuu hii. Hii nayo inatoka kwenye kitabu kinachoitwa Pamphlet. Nilishaelezea maana ya PH 079. PH ni pamphlet yaani ni pamphlet kama vile ambavyo unaweza toa pamphlet upeane. Kwa hivyo pamphlet hiyo namba yake ni 70 na ngapi? 79. Ukurasa ni wa 21, paragraph ya nini?
21 ya kwanza.
Naomba tusome.
Tunda la Roho ni nini? Je, ni huzuni, majonzi, kuomboleza na machozi? La sivyo. Tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, wema, imani, upole na kiasi. Neema hizo zitaonekana katika kila jiwe linalosaidia kuunda hekalu la Mungu.
Good. Kwa hiyo ndio wewe na mimi tu qualify kukua jiwe lililo hai, kujenga hekalu la Mungu, lazima tunda la Roho ambao ni haya yote, neema hizi ndogo ndogo zionekane wapi? Okay, swali. Hapa amesema kwamba ndiposa uwe jiwe hili uwe na mafungu mangapi? Amesema haya. Amesema ujue doctrines ngapi? Hamna. Si ndio? Kwa hiyo lengo la doctrines zote, lengo ya mafungu yote, mwisho kabisa Mungu anatarajia ujae kwenye akili hapo. Eh? Mwenda kubishana na watu. Lengo la mwisho kabisa ni kwamba neema hizi ndogo ndogo ziwe kwenye jiwe. Sawa? Ndiposa inapopelekwa kwenye jiwe haiendi kombo na jiwe la pembeni. Nalikumbuka jiwe la pembeni? Ni nani huyo? Yesu Kristo. Kwa hivyo kama Yesu Kristo jiwe la pembeni linatoshana hivi, kwa hivyo mawe yanayofuatana hapo lazima yakuwe yanafanana na lile la nini? La pembeni pale. Kwa hivyo Kristo anatamani ya kwamba sisi sote aanze kutumia kweli anaotuletea, ukweli huo utusafishe, ndiposa sisi tuwe mawe yaliyojaa neema yake. So kila mtu anafaa ajiulize, je, mimi kama jiwe ni jiwe machimboni limejaa uchafu ama jiwe limejaa nini? Neema. Utajuaje? Utajua tu moyo wako ndio unaojua, sio? Kwa mimi na wewe tunaweza jua ya kwamba leo hivi bado ninahitaji niingishe kwenye usafishaji au bado. Hapa ndiposa siku ile Sabato tukawa tunazungumzia haya kwamba cha msingi ambacho Bwana anatafuta ni maisha ya kiroho ndani yetu, hali halisi ya wapi? Ya moyoni. Yaani sikizeni niwaambie, kazi hii ya kupayuka payuka payuka ni sehemu ndogo, na kwanza hiyo tumepewa kwa sababu tunajua uchungu na tunajua ile hasara ambayo tumeipata katika ufalme wa nani? Wa Shetani. Tunajua ile hali ya kuhitaji kusamehewa, kwa maana sisi pia ni wahitaji wa msamaha, sio? Tunajua ile hali ya kujaribiwa na dhambi. Kwa hiyo inabidi tuende tuwalilie wanadamu wenzetu. Hiyo ndio maana tu ya kuongea. Otherwise, lengo kuu ya ujumbe sio kuongea. Lengo ya ujumbe ni neema hizi zipatikane. Kwa nini hazipo? Kama ujumbe unapokuja, lengo ni kwamba usafishe, yani nafsi iliyopokea. Tuelewana? Anyway, tuende mbele. Mawe yote hapa.
Hayafanani kwa ukubwa wala umbo, lakini kila jiwe lina nafasi yake katika hekalu.
Lakini kwa hivyo hatuwezi fanya kitu gani? Hatuwezi lingana. Lakini kila jiwe lina nafsi yake katika nini? Hiyo nukuu inaendelea.
Ndani ya hekalu hakuna hata jiwe moja lisilo na umbo kamili. Kila jiwe ni kamilifu, na katika utofauti wake kuna umoja unaounda ukamilifu mmoja. Jambo moja ni hakika.
Hiyo sasa ni mimi niliwapeleka pale. Jambo moja ni nini?
Ni hakika.
Mimi mengi sijui. Yaani anasema jambo moja na mimi Kuunga Ellen White mkono. Jambo moja ambalo ni uhakika ambalo naweza kukuambia katika haya masomo yote ni nini?
Kila jiwe ni jiwe lililo hai, jiwe linalotoa nuru.
Basi. Ukiniuliza hekalu la mbinguni linafananaje, nitakwambia jambo moja la uhakika. Jambo moja la nini?
Uhakika.
Kwamba hekalu la mbinguni mawe yote yako nini? Na yanatoa nini?
Nuru.
Sasa sikiza. Ndio maana Yerusalemu ya mbinguni ukiingia huko kwenye njozi za mtumishi Yohana, anasema ya kwamba nuru ile ya Bwana inagonga ukutani na kumulika kila nini? Kila pahali. Hawahitaji jua, kwa maana utukufu wa Mungu unapotoka hakuna mahali popote unazuiwa, kila mahali nang'aa nini? Kwa maana gani? Kila jiwe ambalo au kila malighafi ambayo imetumika kujenga hekalu la mbinguni lipo nini? Lipo hai. Kwa hivyo ni nafsi iliyo nini? Iliyo hai. Sasa inamaanisha hivi, kila mtu aanze kutafuta nafasi yake kwenye jengo la Bwana. Hiyo ndio kiu ambayo nafaa kila mtu atafute. Mimi je? Kwa maana kumbuka hivi, nafasi yangu ipo. Nyumba ya Mungu najua haifai kuwa ndogo, sio? Kama ya Mzee Ngoi kubwa, ya Mungu je? Kwa hiyo kila mtu anafaa atafute nafasi yake. Kwa hivyo ikiwa wewe utalala ukiwa kwenye nafasi ya ukuta kadogo kana kutosheleza kama haka hapa. Kama haka ndio kako, wewe tafuta kana kwa wapi? Hapo, unaelewa? Na yule ambaye atapata nafasi nzuri ya kulala, basi akilala ameshashika nafasi yake, hiyo ndio anafufuka nayo, sio? Si ni kweli? Lakini wale ambao watabaki hai mpaka Kristo arejee, apata nafasi ya kukua kwenye nguzo, wewe shikilia wapi? Ila lakini bora usikose nafasi ya kuwa kwenye nini? Kwenye jengo kama mawe yaliyo hai. Kwa hiyo tushajua ya kwamba jengo la mbinguni kulingana na maandiko ya Biblia na kulingana na vitabu vyetu vya roho ya unabii, mawe ya jengo la Mungu la mbinguni ni mawe yaliyo nini? Yaliyo hai.
Hapo inaendelea inaishia ngapi?
Hiyo tunya tusoma ya kwanza ndio hii inaendelea. Sasa hivi Mzee Kasanga utanichelewesha.
Tumalize tu muda wako, endelee.
Swali la kwanza, ni maskani ipi iliyosimamishwa na Bwana wala sio wanadamu? Jibu. Ni maskani ipi iliyosimamishwa na Bwana na wala si binadamu?
Hema ya mbinguni.
Hema la mbinguni. Je, ni jengo lililojengwa kwa vitu visivyo na uhai kama vile dhahabu, fedha, miti iliyokatwa, ngozi za mbuzi, ng'ombe, yote hiyo, bombo, au ni jengo lililojengwa kwa viumbe walio hai?
Viumbe walio hai.
Hiyo ni Mkenya amesema.
Maandiko.
Andiko. Iwepo ikiwa patakatifu hilo lilikuwa tayari lipo mbinguni, kwa nini basi Yesu aliacha mbingu ile aje kulijenga?
Mbinguni halikuwepo.
Mbinguni alikuwepo. Mwisho, kwa nini Yesu anahitaji wale walio mbali waje wamsaidie kulijenga? Kwa nini? Kwa nini ana nguvu ya kumaliza kujenga hekalu?
Wao ni sehemu ya jengo.
Anayo
Mbona anahitaji walio mbali waje kumsaidia?
malighafi yake wenyewe.
Ni sehemu ya jengo.
Simuongee kwa sauti nzuri.
Kwa sababu wao ni sehemu ya jengo.
Kwa maana wao ndio sehemu ya nini? Ya hilo hekalu.
Hekalu.
Kwa hivyo kumsaidia inamaanisha yeye hawezi kamilisha, anahitaji sehemu zingine, sio? Oh. Basi. Je, hekalu hilo ambalo Yesu mwenyewe lazima alijenge ni jengo lililojengwa kwa mikono ya wanadamu au ni jengo linalojengwa na Mungu?
Linajengwa na Mungu.
Mungu awabariki. Zakaria 6 tumeisoma, kwa hiyo umeshajua maana yake. Sasa naomba tuone kitabu cha Zaburi. Zaburi 23 23 6. Naomba nisaidie ndugu.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa katika nyumba ya Bwana milele.
Sasa wangapi ambao sasa leo umeelewa maana ya ombi na tamaa ya Daudi? Alikuwa anataka kwamba yeye tu, yani hii dunia ikiisha, yeye tu anataka akae kwa nyumba ya Bwana au akimchezea Bwana tu muziki kule. Ndio maana ya hiyo. Hamna. Kwa hivyo kukaa kwa nyumba ya Mungu milele inamaanisha yeye ni sehemu gladness. Umeelewa hiyo? Ufunuo 3:12 inasema vipi?
Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kamwe. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, Yerusalemu mpya, ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu. Nami pia nitaandika juu yake jina langu jipya.
Asante. Kwa hiyo tushajua sasa ahadi ya kanisa ya Philadelphia haimaanishi ya kwamba na kufunganishwa na jengo fulani. Inamaanisha kwamba wao ndio nini? Ndio jengo. Sawa? Sasa imeingiana vizuri? Okay. Hebu tuangalie nukuu hii. Nukuu hiyo ni manuscript. Naomba nisomee kwa ajili ya kuandika hapa juu. Manuscript ya ngapi? Manuscript ya pili.
Ya pili,
MR ukurasa
339.
na paragraph ngapi?
Hojaandika
Haya. Hiyo tutafuta. Twende mbele. Tunaanza nyuma kidogo hapo. Sisi ni jengo kuu la Mungu. Sisi ni nini?
ni jengo kuu la Mungu.
Haya. Kwa hivyo ushajua hii jengo kuu ni nini? Hekalu la nini? La mbinguni. Twende mbele.
Kila pigo la nyundo, kila jiwe linalowekwa katika jengo ni sehemu tu ya ukamilifu wa jengo zima.
Kila pigo la nyundo. Kwa hivyo wewe, sikiza, wewe sio jengo kamilifu. Yaani, tunaelewa hapo? Wewe na mimi sio jengo la Mungu. Sawa? Ni sehemu tu
Ya ukamilifu.
ya ukamilifu wa kitu kizima, sio? Sasa angalia hapo. Sasa wewe mbona mdharau mwenzako ambao umekaa na yeye na ndio jengo mwenzako? Unamdharau tu. Badala umfanye urafiki, umsaidie, msafishane pamoja, wewe unamchuki ndani ya moyo. Na ni sehemu tu ya nini? Ama ukimpata huko utamwambia wewe bwana unafanya nini hapa? Hebu fikiri, mimi na huyu ndugu tuko hapa duniani hatutaki kukaribiana. Sasa mbinguni kama ni sehemu moja.
Hawezi kupoteza ile chumvi.
Eh? Ama ndio maana kuna vitabu ya kwanza kuuliza Mungu huyu anafanya nini hapa? Eh? Si ndio maana ya vitabu? Mungu, hapo ni Bwana anafanya nini hapa? Hebu nieleze kidogo. Ndio maana ya vitabu? Ndio maana ya vitabu? Ama sio hivyo? Si mliambiwa hivyo? Maana ya vitabu ni kwamba viko kule mbinguni, ukimpata Aaron uulize kwanza anafanyaje hapa. Ama sawa, tuendelee.
Kila mtendakazi anapaswa mwenyewe kuwa vile Mungu alivyokusudia awe, kwa kujenga maisha yake kwa matendo safi, ya heshima na ya uadilifu, ili mwisho wake awe jengo lililokamilika kwa uwiano, hekalu zuri linaloheshimiwa na Mungu na wanadamu. Mungu lazima awe ndani ya kazi hii. Ninyi ni shamba la Mungu.
Naomba uchie hiyo hapo, tuende next sababu ya muda.
Bwana angependa usimame imara kama Danieli, huku kila sehemu ya tabia yako ikiwa chini ya huduma yake mwenyewe, ili siku baada ya siku ukue na kuwa jengo litakalosimama.
Kwa hivyo ni siku moja, kazi ya siku moja.
Siku hadi siku.
Siku baada ya nini?
Baada ya siku.
Wewe tena wewe tu shiriki pamoja na Mungu. Siku ukiwa chini ya nini? Ya huduma yake. Yaani Mungu ndiye anayekuhudumia pole pole tu, akifanya kitu gani? Akibadilisha siku baada ya nini? Sasa leo ukiliangalia hilo jiwe, ukiliangalia linaweza kuwa limeungua sehemu moja, ama leo ukiliangalia ni chafu sehemu nyingine, si ndio?
Baada ya siku.
Na sehemu nyingine kesho kutwa endelea kusafisha, sio?
Imesafika kidogo. Inaendelea kusafika.
Wewe unaangalia, huyu jamaa atapotea. Monica, yani mbingu haendi yule. Ama si ndio tunafanyaga? Yaani hawa watu watapotea. Nani akakwambia anapotea? Eh? Nani akakwambia atapotea? Badala ya kuhimiza moyo wako, akishambadilisha nia, akishamchukua anaingia mchakato wa hatua baada ya hatua kumbadilisha. Sawa? Now, of course, sijui kama mnajua, kinachomuokoa sio mbadiliko unaoonekana.
Au atafikia wapi. Kinachomuokoa ni ile imani aliyo nayo juu ya aliyefanya kazi hiyo ama anayoifanya kazi ile. Sijui kama mnanielewa. Sijui kama mnanielewa. Kwa maana yake leo unaweza niangalia sijakamilika. Unanielewa vizuri? Utaniangalia, utanipigia hesabu nichuje kabisa sijakamilika. Ila wewe hauna uwezo wa kusema moyo wangu nimemtumainia nani? Sawa? Huyo ambaye nimemtumainia, huyo niliyomwamini, nimeweka maisha yangu chini ya nini? Ya huduma. Kwa hivyo hata nikilala sasa, maandiko yanasema ya kwamba hiyo kazi atamaliza. Nitawaambia anamaliza namna gani. Kwa nini? Kinachookoa mtu sio mbadiliko unaoonekana wa nje pekee. Kinachomuokoa mtu ni ule mbadiliko wa akili unaofanyika katika madhabahu. Sasa ndio maana ya pale kwenye madhabahu tunafaa baadaye tutakaa tena pale kidogo. Ni nini ambayo Mungu anaoifanya kupitia madhabahu na ni kwa nini hayo madhabahu ndio msingi wa wokovu? Hayo mengine tu yanayobaki ni yale ambayo anayafanya kwa muda kulingana na nuru anayofanya kitu gani? Anayemfunulia mtu. Anyway, ni somo ndefu tu. Tulifika wapi ndugu?
Si kama ukamilifu unaojitosheleza lenyewe, bali likiwa limeunganishwa na kazi ya watendakazi wengine waliochaguliwa kama hekalu zuri kwa ajili ya Bwana. Ushuhuda ulio hai wa thamani, uthabiti na heshima ya mtu anayaelekeza macho yake kwa utukufu wa Mungu pekee.
Asante. Kwa hiyo sisi ndio ambao Bwana anaotafuta kutusafisha. Nao nukuu hii inaendelea. Hii ilikuwa 321. Sasa hii ambayo tunaenda kusoma hapa ni manuscript ya ngapi?
Ya tatu.
Manuscript ya tatu. Aha.
231 huko.
230 na
31.
Sasa ndio maana leo niwaambia leo tunaenda kusoma. Kwa hivyo msichoke kuandika, sawa? Kwa maana ukichoka kuandika baadaye imani yako itakuwa tu ile ya kupigwa pigwa na upepo. Sawa, maskani ya kwanza.
Maskani ya kwanza iliyojengwa kulingana na maelekezo ya Mungu kwa hakika ilibarikiwa naye.
Sawa?
Kwa njia hiyo watu walikuwa wakijiandaa kumwabudu katika hekalu lisilofanywa kwa mikono ya wanadamu.
Kwa hiyo sikilizeni vizuri. Kwa hiyo walipokuwa wanajenga lile hekalu kwa maelekezo ya Mungu, kielelezo kile au maigizo yale yalikuwa yanalenga nini?
Hekalu ambalo halijajengwa mikono ya mwanadamu.
Lisilojengwa kwa mikono.
Tamkeni vizuri.
Kuwaandaa kumwabudu.
Kuandaa ili kuja kumwabudu
Sasa ingewaandaa aje?
Kuja kumwabudu katika hekalu.
katika
Sikiza, wewe unapochukua nyundo, jinsi ambavyo akina ndugu ya Harun wanafanya hapo, ukichukua nyundo, wewe uko busy na gonga gonga hapo, inakuandaa aje? Yaani si wewe utengeneza hii. Sasa ulipokuwa unatengeneza hii ilikuwa inakuandaa aje?
ili uje kuitumia.
Kwani hii na hiyo ilikuwa tofauti gani? Kwani hii na hiyo ilikuwa tofauti gani? Hamna tofauti. Yote ilikuwa ni mbao. Na nyundo inatumika na misumari. So inakuandaaje?
Haikuandai.
Inakuandaa sawa, ndio nakuuliza inakuandaaje?
Haikuandai.
Inakuandaa, si ndio nasema hapa? Hebu soma vizuri hapa.
Inakuumiza.
Kwa hakika
Ilibarikiwa naye
kwa njia hiyo ya kujenga lile nini? Hekalu.
watu walikuwa wakijiandaa kumwabudu katika hekalu lisilofanywa kwa mikono ya mwanadamu.
Sasa ndo nauliza, hiyo kugonga gonga nyundo pale ilikuwa inawaandaa aje? Wanapokaa kwenye tanuru la moto pale, wanaweka dhahabu inaungua, inawaandaa aje?
Kwa kuwabadilisha tabia.
Aje.
Kuisafisha iwe safi.
Sasa si ni madini yanachomwa kule, sio mimi. Inaniandaa aje?
Na maana kuja kugonga gonga hivyo hivyo.
Yes.
Tuliona kuna nukuu ambayo tulisoma nafikiri kwenye education ambayo inaelezea kazi ilivyokuwa inafanyika, ili kuchonga, kunyosha jiwe, kufanyeje, ikiashiria na jinsi ambavyo Mungu anakuja na sisi hivyo hivyo kutuchonga akili zetu ili tuwe mawe yaliyo hai kwenye.
Sasa mimi ninachotafuta waliokuwa na wafanya ingekuwa na waandaaji. Hiyo kipengele tunachotafuta. Sasa nataka muende moja kwa moja. Yes.
Mimi naona kuandaliwa kwa hao watu ni kwa njia ya semina na kwa njia ya mikutano ndio unaenda kuandaliwa, sio kwa kukaa aje, si kwa kufundishwa kama anafundishwa hapa semina.
Aje. Kwa sababu hapa tuzungumzie semina na mambo ya sikukuu, tunazungumzia ujenzi wa hekalu.
Si hapa tunajenga sasa.
Ingekuwa hatujaja hapa tungepanda leo.
Acha nifafanue kwa njia nyingine.
Unachouliza labda haijaeleweka, nafikiri wengi wanajibu kwa vile haijaeleweka.
Labda.
Uliuliza kwa mfano, ukatoa mfano wa ndugu Haruni anapogonga gonga ile kitu anayogonga na muandaaje, lakini nafikiri swali unalouliza sasa ni kwamba kile walichokuwa wanakifanya wao kujenga lile hekalu na kuabudu kule kwenye haya mahekalu ilikuwa inawaandaa nini?
Kwani unafikiri ya au yanayofanya ni tofauti na hiyo?
Ni sawa, maana hii inamwandaa kuja kutumia baada ya kutengeneza
Kwa hivyo yeye tu hapa alikuwa busy at pulpit, anatengeneza yeye pulpit, kwa anatengeneza pulpit hapa. Hiyo tu. So wangapi ambao mko mashambani kazi yetu ni kulima because uko shambani unalima tu.
Unaandaa ili upande.
Kwa hiyo sasa wewe lengo lako ni kupanda. Ndio maana Mungu ametuambia tutoke mjini tukuje huko. Wewe kuja tu busy, wewe uko tu shambani unalima. Wewe mimi nalima tu nipande.
Au unalima ili uje upate mavuno mazuri.
mazao
Sasa mbona acha nifanye kuwe rahisi. Everything ambayo Bwana ametuambia tufanye hapa duniani ni mfanyikazi wa kutusaidia kuona yale yanayofanya au anayotakikana kuyafanya ndani ya maisha. Nieleze hivi, unapoenda shambani, naona unachukua jembe, sawa? Unaanza kutifua mchanga. Akili zako zinafaa ziende zaidi ya kutifua ile mchanga. Uanze kujiuliza, mimi moyo wangu umetufuliwa hivyo? Mnanielewa ninachomaanisha? Je, moyo wangu umeandaliwa ndiposa mbegu ya neno ipate nini? Tunaelewana vizuri? Unapokuwa umeweka kamumea kamhindi chini, alafu baba naomba, yani ukitoka asubuhi unaangalia mvua inyeshe, alafu ndiposa ifanye nini? Imee. Unafaa usikue akili imezo na hiyo kazi, uanze kujiuliza, lile neno la Bwana leo lipande ndani ya moyo wangu. Je, nimeomba Roho Mtakatifu maji ya masika ya mwago ndani ya moyo wangu ndiposa neno limee? Sio nikakuuliza, wewe unafikiria ndugu ya Harun alikuwa tu yani kenye Mungu alimpa nafasi ya kujenga hii pulpit. Yaani yeye tu agonge msumari tu hapo. Careless pa. Yeye ni kama anajenga pulpit. Ama pia ulikuwa unafaa ujifunze hapa. Kuna mahali nahitaji kushikanishwa katika maisha yangu. Point ya msingi ni hii. Yote waliokuwa nayafanya ni injili katika matendo, ndiposa waone yanayofaa kufanyika hivyo hivyo katika nafsi ya kiroho ndani yao. Sio kama naelewa vizuri. Na ndio maana Kristo unapomuona anapofanya kitu chochote pale, akifanyi kwa maana ni majukumu. Anakifanya kwa maana anajua ya kwamba hiyo ni baadhi, sijui niseme ni baadhi, yaani ni part ya tabia inayoundwa.
Sehemu ya
Ni sehemu ya tabia inayofanya kitu gani? Yaani ni sehemu tu ya walimu ambao amewaweka katika maisha. Ndio maana hata binadamu akapewa kazi ya shambani. Ni sehemu ya kuunda nini? Tabia. Kwa hiyo unapoenda unaangalia mchanga umeweka mbegu, si mchanga, yani mbegu haijaenda vizuri, unagundua mvua ikija inakauka, unaanza kujiuliza inatakana kuna kamawe nini chini.
chini.
Ndiposa mfano wa Kristo anakuja kukumbuka, na mimi mbona ninakuwa Mkristo leo lakini kesho Ukristo wangu umefanya nini? Umedidimia. Unaanza kujiuliza inawezekana kuna mwamba fulani ambao hujafanya kitu gani? Haujapasuliwa ndani ya moyo. Unapoona injili uliokuwa unaipenda inaanza kufifia ndani ya moyo, unajiuliza inawezekana kuna miiba ambayo inanyonya nini? Uanze kuitafuta. Sio kama mnaelewa vizuri. Kwa hiyo ujenzi wa hekalu haukuwa ni drama wanaofanya tu wafanye wajengee Mungu aende ateremka kae hapo amuonage huko. Ilikuwa ni kazi wanaoitenda ndiposa Mungu awasaidie katika utoto wao waelewe kuna ushirika wanaofaa waufanye katika kubadilisha maisha.
Yeah.
Kwa maana anapokuwa anafanya ile kazi anawakilisha yanayofaa yafanyike katika maisha yake mwenyewe. Wangapi mmenielewa? Oh yeah, twende mbele.
hekalu lililo mbinguni. Mawe ya hekalu.
Oh, no. Yaani tumeongea mengi mpaka ile point ya argument ya theology imetupita. Tumeingia spiritually sasa. Sasa theology ilikuwa hapa sasa. Kwa hiyo walipokuwa wanajenga hiyo, naomba Aaron turudi kuanzia hapa mpaka hapa. Sasa hapa ndio kuna theology. Sawa? Theology ya kutafuta hekalu la mbinguni iko hapa. Twende hapa,
Kwa njia hiyo watu walikuwa wakijiandaa kumwabudu katika hekalu,
Wanaandaa nini? Wao wanajiandaa.
kumwabudu katika hekalu lisilofanywa kwa mikono ya wanadamu, hekalu lililo mbinguni.
Kwa hiyo kazi iliyokuwa wanaifanya wao Ilikuwa inawaandaa wao kumwabudu Mungu katika hekalu la nini?
Mbinguni.
Si ndio? Walielewa hiyo?
Hapana.
Ndiyo maana ya Mungu kuliondoa lile hekalu likapelekwa Babeli. Hii kitu iwafanyie nini? Haiwasaidii. Sawa? Ifanye nini?
Iwasaidie
Haisaidii. Nafanya kitu gani? Naiondoa. Twende mbele.
Mawe ya hekalu lililojengwa na Suleiman yote yaliandaliwa machimboni,
Sasa sikiza hapo sasa, anaanza kutumia theology fulani ya kuandaa katika kitu fulani cha kiroho. Mawe yaliandaliwa wapi? Machimboni.
kisha yakaletwa mahali pa ujenzi wa hekalu. Yaliunganishwa pamoja bila sauti ya shoka wala nyundo. Mbao nazo zilitengenezwa tayari msituni. Vivyo hivyo vyombo vya hekalu vililetwa katika nyumba hiyo vikiwa tayari vimetayarishwa kwa matumizi.
Vililetwa wapi?
hekalu tayari.
Vikiwa viko nini? Kwa hivyo ukienda machimboni unaiona, unaona nini?
Mawe.
Mawe,
Mawe. Na nini ingine?
miti,
Vifusi. Nini ingine? Miti. Na ikishaunganishwa unaona nini?
hekalu,
Bidhaa vya nini? Bidhaa vya hekalu ya mbinguni. Sio kama nielewa. Vinaunganishwa wapi? Kwenye hekalu.
sehemu ya
Wapi? Nje huko. Kwa hivyo kule nje huko ukiambiwa kama umeona ile mfano wa madhabahu, ukionyeshwa waambiwe hii ni nini, utasemaje? Ni madhabahu ya hekalu, sio? Haya, ukiingia tena uteremshwe kidogo, sijui kama ni nani akuteremsha, sijui kama ni Aaron ama ni nani akuteremsha, sijui ni Musa akuteremshe, akuonyeshe meza ya mikate. Uulizwe hii ni nini, utasemaje? Ya wapi?
Ya hekaluni.
Hekalu gani? Lile la pale jangwani pale, sio? Kwa hivyo sasa hapa duniani unapoangalia watu wa Mungu wako magerezani, jinsi ambavyo Biblia inavyosema, wengine wako mahali fulani chini ya miti, ukiwaangalia, ukiuliza hawa ni nini, hii ni nini, utasemaje?
Hii ni meza mikate ya
Hii utasema ni nini? Ni hekalu la wapi? Ila liko wapi?
machimboni
So hekalu la mbinguni lipo halipo?
lipo
Okay. Lipo. Material yake ni gani? Sawa. Haya, twende hapa. Kwa maana kwa namna hivyo.
Kwa namna hiyo hiyo, mpasuo mkuu wa ukweli umewatoa watu kutoka machimboni mwa ulimwengu, na anawaandaa watu hawa wanaokiri kuwa watoto wa Mungu kwa ajili ya nafasi katika hekalu lake la mbinguni.
Wapi? Ehe. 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 Hello. Kwa hiyo Bwana anatutoa katika machimbo ya nini?
ya
Ya dunia, sio? Anatuandaa sisi kutuweka tayari kila mtu achukue nafasi yake katika hekalu la nani?
la mbinguni.
Sio, yani sio kwa maana ya kwamba kuna nyumba fulani ambayo unaenda kuishi ndani. Yaani wewe ndiye anayetafuta ujenge hiyo nini?
Hekalu.
Hiyo hekalu.
Tunachukuliwa kutoka machimboni mwa ulimwengu.
Ehe.
Nyenzo inayotumika haipaswi kuwa kitu kisicho na uhai,
Kwa hiyo kinachotumika kutengeneza hekalu la Mungu sio kitu ambacho hakipo nini?
hakipo hai, bali ni roho zilizo hai.
Hai. Ehe. Bali ni roho zilizo nini?
Hai.
Twende mbele.
Na roho hizi lazima zitolewe kutoka machimboni mwa ulimwengu,
Kwa hiyo material inayojenga hekalu la Mungu lazima itolewe wapi?
machimboni mwa ulimwengu, ambako mkono wa Mungu unaweza kuziandaa kwa ajili ya hekalu la mbinguni.
Ehe. Sasa swali, hebu tafuta akilini mwako, wewe umeondolewa wapi nafikiri? Wewe umeondolewa wapi? Eh? Si kila mtu anajua mahali alipotoka. Wengine tulikuwa labda makahaba, wengine walevi, wengine masengenyo, wengine waizi, wengine nini? Wasinzi, sawa, wengine wachawi, si ndio? Wapi tumetolewa huko? Sasa nani amekuambia yule ambaye amebaki yeye alitolewa huko? Nani amekuambia? Wewe umefika? Yupo katika safari. Kwa hiyo Bwana yupo katika safari ya kutoa material ya kujenga nini?
Hekalu.
Hekalu lake machimboni na kuiandaa. Uzuri ni moja. Hamna binadamu yeyote aliwahi zaliwa ambaye hana nafasi kwa haya. Hamna. Ila kwa uchaguzi na hali yako. Ndio. Kwa hiyo wewe ndio utaamua mimi sita. Ehe. Au ukubali lakini uanze kushirikiana na ile sabuni ya Malakai kusafisha nini? Maisha.
Kwa hivyo hamna binadamu yeyote ambaye Mungu aliruhusu duniani akazaliwa na mwanadamu ambaye hana nafasi ya kuwa katika hekalu hilo, ila ni kwa hali ya mtu ajitoe maisha yake, washirikiane katika kutakasa maisha yake, apate nafasi. Ila unajua nini? Naye shetani ametupatia busy. Ile nakumbuka Jumamosi, tuko nini? Tuko busy. Sasa swali. So sasa hizi unavyofikiri yote ambayo unayatenda kama hayahusu moyo wako unafanya kitu gani? Kazi bure. Kwa hiyo unaposhughulika mzengoi hapa, naomba nikurudilie tena. Unaposhughulika hawa watu wote umewaleta hapa, usije ukasahau nina hekalu, nina mambo ya kufanya kitu gani? Yashughulikia. Wazee wa makanisa mupo. Kichwa inapokuuma na mambo ya watu wengine inapokuuma, usije ukasahau ya kwamba hayo hayatakuokoa. Hautawahi mwambia Mungu ya kwamba Mungu, elewa, nilikuwa na majukumu mengi kanisani, naomba nisaidie. Ndio wale waliomwambia kwamba tulitumia jina lako kutoa mapepo. Unaelewa sasa? Ndio wale waliomwambia tulilisha watu, tunaelewa? Na mimi si wa. Sasa usije ukasahau kiini kikuu cha hii pambano inahusu moyo wangu. Mambo ya watu wengine hata kuokoa. Kwa ukiwa sawa wewe au unapoendelea kupambana, ni vizuri kupambana kwa sababu ya wokovu ya wanadamu wenzetu, maana tunawapenda na wala sio chuki. Sio? Ila usije ukasahau ya kwamba wajibu mkubwa ulio nao ni kuokoa nafsi ya nani?
Yako.
Ndio maana ule unasema kama wanaenda ama waendi, mimi nataka kitu gani? Mimi naenda. Na iwe kweli. Sawa, tuendelee.
Tuko hapa katika kipindi cha majaribio
Tuko hapa katika kipindi cha majaribio.
na ni lazima tupitie chini ya mkono wa Mungu. Kingo zote zenye ukali
Hapo kingo zote zenye ukali.
na nyuso zote zisizosawazika lazima ziondolewe, nasi lazima tuwe mawe yaliyofaa kwa ajili ya ujenzi. Tunakuja katika ushirika wa kanisa tukiwa na kasoro za tabia,
Tukiwa na kasoro tabia.
lakini hatupaswi kuendelea kuzihifadhi. Ni lazima tuandaliwe na kusawazishwa kwa ajili ya ujenzi.
Naam.
Lazima tuwe watendakazi pamoja na Mungu, kwa maana sisi ni shamba la Mungu, sisi ni jengo la Mungu.
Naomba umalizie hapo, nashukuru, naomba ukae. Sasa wito wangu napomalizia hapa, muda umeisha.
Yes. Muda saa 12.
Muda umeisha.
Bado nusu saa.
Bado nusu saa.
Bado nusu saa ya maswali ama ya kufunza?
Hmm?
Masaa mawili.
Mnanidanganya hata kama nilikuwa nataka kuendelea.
Tumeanza na nusu, kwa hiyo bado nusu saa.
Ya kufunza? Okay. Kwa hiyo ninaomba niseme hivi. Yaani hii hapa ndio sasa kujua uzito wa mpango wa wokovu na uzito wa kushughulikia maisha ya mtu binafsi.
Yaani nusu saa nini?
Luka.
Ndio,
Yes.
mimi ndio nikuja huku kwa ajili ya taarifa ya kubadilisha ratiba. Ehe, kwa hiyo hapa ilikuwa inaisha saa 12 kamili na ndio muda ndio huu dakika 2. Baada ya hapo ni kuna saa 10 na saa 1 na dakika 20 kwa ajili ya kuanza chakula. Je, tunaongeza nusu saa tunafidia hapo sababu kuna maswali.
Sawa. Mimi hata si lazima. Nafikiri tumeshapata point ya msingi leo. Kwa hiyo point zingine tunaweza endelea kesho. Labda tutatumia tu kuuliza maswali. Ila niseme tu ya kwamba msisitizo ulio hapa sasa ni kumaanisha hivi. Tunafaa tuondoe emphasis ya injili ya matawi. Sawa? Tuondoe emphasis katika kukua na katika akili hiyo imejaa mashughuli za watu wengine, mashughuli ya vitu vingine. Ni vizuri kama kuvifanya kama vinahitaji wajibu wako. Unaelewa? Huwezi kosa kuvifanya sababu pia ni wajibu kama umeupewa. Ila tunapofanya hayo yote, tusije tukasahau kwamba mimi sina uwezo wa kusafisha hekalu la watu wengine, ila ninafaa nishirikiane na Kristo kusafisha hekalu langu. Na hivyo tujipatie changamoto kila wakati kwamba haijalishi hekima na haijalishi ufahamu tulio nao kwenye akili, lazima tujiulize, ufahamu huo, hekima hiyo imetusafisha kiwango gani? Matendo yangu nao yatenda, matamshi nao yatoa, yanadhihirisha mimi ni jiwe aina ipi? Kwa mfano, Tuseme wewe ni Mkuria kama ndugu yangu Robert. Bwana alipokutoa katika Ukuria, maisha yako ya kuishi na mwanamke, sawa? Na jinsi ambavyo unaishi na watoto, sawa? Jinsi unavyohusiana kule, je, inaonyesha ya kwamba umesafishwa, umekuwa mawe yaliyo hai, umeiga roho ya Kristo nyumbani? Au umejaa tu theolojia ya Kiadventista kwa akili? Sio kama mnaelewa vizuri. Lakini Alemayani, Kimasai, mimi naishi na mimi ni Masai ameniuzia shamba. So nawaelewa vizuri. So ukiongea hapo sina naelewa. Ila sasa jiulize, changamoto ni hii. Nilipotolewa kule ulimwenguni na ule ukali ambao tuko nao kule, je, nilipoletwa katika nyumba ya Bwana karakana, tunaita nini karakana?
Yes.
Ehe. Je, swali ni hili changamoto, napokaa pale na mke wangu, ninapomwangalia, tunapozungumza, je, inadhihirika nimesafishwa, roho ya Kristo imemiminika ndani ya moyo wangu, au niko vile? So kama uko vile vile, ulitoka kwenye mfumo mmoja, umeingia kwenye mfumo, na hayo yote ni bure. Sasa ndio maana nagundua ya kwamba Ukristo tulio nao ni Ukristo uliojaa theolojia, ni Ukristo uliojaa uzito wa hoja, lakini katika matendo na katika neema ndogo ndogo za moyoni hazi. Sababu tumeufikiria ya kwamba wokovu unapatikana katika nje ya ami, na zaidi ya yote nipambane tu Kristo atoe kitu fulani kwenye vitabu mahali pengine, na wala haihusu kuondoa matendo hayo ndani ya maisha yangu, haihusu kubadilisha maisha haya niliyo nayo leo, kiwango ambacho Bwana ananipatia nafasi ya kuishi na kujua hekima yake. Kwa hivyo hamna ujumbe wowote ambao Bwana ameutoa ndiposa ubebe ujae kwenye kichwa upeleke kule nje kushambuliana, haupo. Mwandishi mmoja akasema ya kwamba kwa mfano tabia ya Mungu sio ujumbe wa kubeba kuelekea kule nje kupambana na watu, ni ujumbe wa kuishi. Sasa wewe unafikiri ukiishi ujumbe wa tabia ya Mungu itakufanya kuwa shetani zaidi ama ukuwe mnyenyekevu zaidi? Hebu fikiri. Hebu fikiri. Akina mama mpo? Ukipewa mwanaume ambaye anakaa kama Mungu wa Biblia wa tabia hii tunayojifunza, utatamani kuishi na yeye, utatamani kuishi na yeye? Huyu Mungu tunayejifunza hapa ambaye ni mpole, ambaye hana hasira, ambaye ukitaka njia zako akikupatia hoja unakataa, unaamua kufanya njia zako, wanakuambia okay, mke wangu nakupenda sana, ila hiyo njia sio sawa. Basi fanya unavyoona, lakini utakuja kuona hekima hii. Huyo mwanaume utakataa kuishi naye? Si ndio mnamtafuta huyo? Ama sio mnamtafuta? Kwa hiyo unagundua ya kwamba Ukristo halisi hauko katika sehemu nyingine, upo katika matendo ya Mungu kuishi katika maisha yetu. Kwa hiyo ukikaa na mwanaume kwa nyumba ambaye anaishi tabia ya Kristo itakuvutia. Ukiishi na mwanamke ambaye anaishi tabia ya Kristo ndani ya nje itakuvutia. Ukiwa kanisani na mzee wa kanisa au mwinjilisti ambaye anaishi matendo ya Mungu katika maisha yake itakuvutia. Akikwambia hawa Mungu hafanyi hivi, uelewi, hapana. Ila tabia yake hautaikataa. Wewe unafikiria ukimuuliza Maria Magdalena, Mungu anayemwabudu ni Mungu gani? Nafikiri atakwambia. Maria Magdalena ukimuuliza Mungu wako ni yupi? Tabia yake ni gani ukiwa umefanya dhambi? Atakwambia nini? Yeah? Ni yule wa kupiga mawe, sio? Ila mlete kwa Kristo hapo. Unanielewa? Mlete kwa Kristo hapo. Huyo Kristo atamkataa. Yeah? Maria atamkataa Kristo?
Hapana.
Hapana, kwa maana anajua jinsi ambavyo tabia ya Kristo imemvuta. Anajua rehema ya nani? Anajua alipata mtu aliyemuelewa. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo wakati mwingine ujumbe ambao tumepewa na Mungu tumeufanya ukawa ni ujumbe wa midomoni wa kushambuliana, ila haujachukua nafasi ndefu ya kujipea changamoto. Nikikasirika kwa mfano, huwa nakasirika pia. Lazima wakati fulani najiuliza, hivi sasa hii hasira ambayo nimeidhihirisha ni ya Baba wangu wa mbinguni? Sasa ni changamoto. Sasa sinanifanya niwe Mkristo zaidi? Aya, hapo wakati huo ni nini ambayo inafanyika? Hekalu la mbinguni linasafishwa. Na Mungu aweze kuwabariki. Nani ana swali? Naam.
Karibu.
Asante. Bwana ni mwema wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Nina swali mwalimu, tunavyojifunza kuhusu, tumefahamu sasa hekalu la mbinguni liko machimboni, lipo linatengenezwa. Kwanza nahisi nina maswali mawili. Pale ambapo Yesu anasema alipaa kwenda, yani maandiko yanapotuambia huko mkono wa kuume wa nani? Wa Baba. Niulize kwa habari ya pale alipo, yani kimwili physically, yani walipo huko mbinguni na Baba, kule mahali hapawezi pakaitwa hekalu ama sijui patakatifu, tuseme hivyo.
Pataitwa hekalu.
Sawa sawa.
Akija hapa pataitwa nini?
Hekalu.
Akiwa kule nje chini ya miti itaitwa nini? Hekalu. Ila haitaitwa hekalu la mbinguni.
Oh, haitoitwa hekalu la mbinguni.
Yes.
Sawa sawa. Swali la pili, tunavyoendelea kujifunza nagundua kwamba hekalu la Mungu ama la mbinguni bado liko kwenye Niko sahihi eh?
Ujenzi.
Okay.
Yaani hiyo ni wao wasahihishe. Ako sahihi?
Ndiyo.
Ndio.
Haya, basi tuendelee.
Sawa. Mwisho wa ujenzi huu tunaweza kusema ni pale Yesu anapokuja kutuchukua.
Naam.
Okay. Sasa nikawa na swali ninavyosoma kwenye Biblia katika Ufunuo 22, 21 22. Naomba nisome kwa habari ya mtu wa mwana ama ule mji mtakatifu. Anasema, nami sikuona hekalu ndani yake, kwa maana Bwana Mungu Mwenyezi na Mwana Kondoo ndio hekalu lake.
Okay.
Nikawa na swali, ikiwa sisi tunajengwa, ikiwa sisi ndio hekalu linalojengwa na hatimaye litakamilishwa Yesu anapotuchukua, alafu by the way wanaoingia kwenye ule mji ni sisi wenyewe, lakini Yohana anaripoti kwamba hakuona nini hekalu.
Biblia imezima.
Sasa kidogo napata changamoto, naomba nisaidie.
Sasa ni tutafute aramani wakati unaozungumziwa matukio, matamshi hayo yanazungumzia mbingu kule, yanazungumzia huko.
Huku.
Huku.
Duniani.
Anaposema kwamba sikuona hekalu huko, anazungumzia hapa, anazungumzia huko.
Kule.
Kwa maana ningependa tuangalie muktadha. Kwa maana wakati ambapo watakatifu wametoka mbinguni wamekuja hapo mara ya pili, kule kuna hekalu hamna.
Hamna. Hamna.
Eh?
Ndio.
Ndio, na limeshashuka.
Hamna hekalu huko.
Hamna hekalu huko.
Maana malaika na wanadamu wote wako huko.
Wameshateremka huku. Kwa hivyo nukuu itakuwa sahihi.
Na kwenye hiyo Yerusalemu mpya pia hakuna hekalu. Yesu ndio hekalu.
Kwa hiyo cha kifupi mimi ningependa niangalie muktadha.
Hamna
Nichukue muktadha niangalie. Kwanza, ikiwa mji Yerusalemu umeteremka, sio? Kwa hiyo Kristo pamoja na watakatifu ambao ndio Yerusalemu ameteremka. Kwa hivyo Bwana ameteremka na nini? Na hekalu lake. Kwa hiyo mbinguni utasemeje? Hakuna hekalu. Yes. Lakini sasa kama lile jengo lile la kasumba lile lilikuwepo mara fulani, liliwahi kuwepo lile, sawa? Kwa hivyo sasa walipoenda kule alilibomoa, alifanyaje? Alilibomoa. Yaani kama lile la Musa tunatafuta lile linakuwa kule. Sasa ameteremka hapa, hatulioni likiteremka kama lile. So lilienda wapi? Si kama nielewa.
Alikuwepo.
Alikuwepo basi.
Alikuwepo bwana. Hiyo kule
Ama kama lilikuwepo liliharibu. Kama Mungu ni mharibifu pia huwa anaharibu vitu.
aliharibika.
Na karibu cha.
Aliharibika na hakuna moto huko.
Sawa, naomba tuachie hilo hapo. Mtu mwingine? Mtu mwingine? Tumeridhishwa nafikiri. Basi Bwana wabariki. Mahali ambapo hayajakuwa yamenyooka, Bwana atayanyoosha.
Amen.
Tuweze kuomba.
Tuombe. Utukuzwe Baba yetu wa mbinguni kwa ajili ya muujiza unaodhihirika katika maisha yetu, hata tunapoendelea kujifunza juu ya kweli ambazo zilifichika ama ambazo ziliweka giza.